Wewe mshamba. Eh bwana, umesikia mwenzako anakuua vipi Doto? Ah.
Anasemaje Mwijaku
Mwijaku
Wewe
mtu mjinga?
anakuua vipi?
zombi
Anasemaje?
Basi umeona akisema sasa ndio kusoma ujumbe ni kweli anasemaje?
haujui.
Eh.
Wewe ni maneno tu. Lakini kwa mambo vya dola unapoa, yani umwezi kwa kifupi Mwijaku.
Eh. Nikwambie kitu, yule bado anajitafuta. Si unajua anavyoishi maisha yake. Kwa hiyo mkubali yote anayoyafanya. Anataka kumwona Mwijaku kavua shati tumbo wazi. Muoneni huruma jamani.
Lakini sasa lakini unajua mwemba mwenzio sasa yuko Marekani.
Ana elimu. Marekani kitu cha kawaida, kaenda yule askofu anaopiga kelele kwa kandia maaskofu wenzie, mchungaji. Sasa kuna nini Marekani? Marekani kaa Buguruni tu. Si bwana nende Zanzibar kwa mama Kizimkazi kuliko Marekani. Hakuna faida yote.
Kwani ugomvi wako na Mwijaku utaisha lini? Mimi sielewi.
Mimi wasomi na wapinga ni waongo. Na Mwijaku ndo anawadhalilisha wasomi. Huwezi kupiga makelele mitaani Marekani, unabweka bweka ovyo. Wangapi wameenda? Kaenda yule mchungaji, mbona yuko kimya? Anatupostia yuko Hollywood wapi? Tena yuko Marekani ya vijijini. Wenzio wako pale alikokuwa rais. Yeye yuko vijijini kabisa. Yaani kama hapa Dar es Salaam yuko wapi je Bagamoyo. Sasa Marekani gani? Unapiga kelele wao tu unaokutana nao ambao wao waliozamia mabichi boy. Wale wote wanaopiga nao picha Marekani mabichi boy. Hawajui watarudi lini Tanzania. Sasa mtu mjinga kama wewe mimi wa nini? Kutana na watu wanaofanya biashara Tanzania, Dar es Salaam, miezi miwili Tanzania, unaenda kwa Marekani unakutana na mtu bichi boy.
Anasema akija Tanzania.
Yeye mwenyewe kaenda kwa kuzamia.
Amesema akija ni jana nicheke, ananiambia akija nataka kukupa nani na wewe nafasi uende.
Ana maisha yote bwana.
Bali tu
Yeye akija endelee tu kulipa madeni ya watu basi maisha yaendelee. Jitafute mdogo wangu. Pia Doto, angalia nilivyopendeza. Hebu angalieni jamani.
Wewe.
Cheki.
Hai spigo Doto hii inaitwa old ya kiasake.
Cheki jamani.
Sasa nimeamua Doto leo.
Jamani, mimi nakuombeni wa Tanzania, nalaumu sana huyu mtu aliyomvesha. Sawa? Yaani ndio ujue mtu hela alikutana nazo tu kwenye kilimo. Cheki. Hivi mtu ndo anamiliki magari yote ndo kaamka hivi anaenda benki. Na nyinyi watu wa benki msipokee tu hela za wateja. Muelewesheni na jinsi alivyo kimavazi. Msione hela zake nyingi mnaogopa kumuelewa.
Sasa Doto.
Hivi mtu analeta milioni 100 sasa hivi katoka benki, unamwangalia tu hadi anaika hela anaondoka. Unashindwa kumuuliza kaka, umeamkia sehemu gani au hela umekutana nazo wapi?
Sasa Doto sio kila nguo ikubani, inaitwa akia.
Isa, badilika wewe, bado zoba.
Doto.
Hizi sio nguo za kuvaa kimjini mjini kwa mali ulizokuwa nazo. Cheki kiatu kimekatika huko. Cheki. Watu ndio maana